Jambo la tatu, Mungu anapotaka sadaka kwako,
The third, when God wants offering from you, he has got agenda.
ana ajenda, anataka aitimilize kupitia wewe,
He wants to accomplish an agenda through you.
kwa sababu kuna kazi yake anataka ifanyike,
There is a time God will ask you to give offering because there is his work.
kuna jambo anataka afanye kupitia wewe. Kwa hiyo anataka wewe ndo uwe sababu ya kulifanya.
That means God wants to do something using you. So he wants you to be the reason for him to do that job.
Watu fulani walikuwa wamekaa kwenye maombi, wanamuomba Mungu awape gari la safari la kihuduma.
People were in prayers asking for God to give them the car to use in the ministry.
Nisikilize, kila siku usiku wanashikana mikono kwa pamoja.
At night, they are holding hands together.
Baba, katika jina la Yesu, fungua milango, gusa watu, watoe pesa kwa ajili ya gari la huduma.
They are praying, Father, in the name of Jesus, open the gates, touch people, let them give money for the car of the ministry.
Baba, tunakuomba.
Dad, we are asking, we are praying.
Kumbe wanayeomba naye tangu siku ya kwanza alishasikia wewe ile gari ndio unatakiwa ununue wewe.
The person who they were praying with heard from the first day, he was the one to buy the car.
Wameomba siku ya kwanza, wameomba siku ya pili, wameomba siku ya tatu, wameomba siku ya nne, wameomba siku ya saba, wameomba siku ya 21, siku ya 30.
The first day they prayed. Second day they prayed. Third day, the fourth day, the seventh day, the 21st day, on the 30th day, the person who they are praying with saying, excuse me guys, from the first day, God told me that I have to buy this car.
Wanayeomba naye pamoja ndo anasema, samahani watumishi, tangu siku ya kwanza nilisikia Mungu akiniambia ya kwamba mimi ndo natakiwa ninunue hili gari. Kwa hiyo naombeni mnisamee, niko tuahirishe tu maombi, nitanunua.
So please, let us now postpone these prayers. I'm going to buy the car for the service, for the ministry.
Wakaambia ungetuambia tangu siku ya kwanza, tumefunga siku 30, kumbe we mtoaji ndo uko hapa hapa.
You could have taught that from the front. Yeah.
Watu wengi hawajui, saa zingine Mungu anataka sadaka kwako kwa sababu kuna aina ya ajenda, kuna aina ya kazi. Yeye anakaa mbinguni lakini duniani anaoperate kupitia wewe. Mungu anakaa wapi?
God is in heaven, but in heaven is what God,
Lakini hapa duniani anafanya kazi kupitia watu. Makanisa haya hayajajengwa na malaika,
churches aren't built by angels, is man.
ni watu. Ni sawa si sawa?
Is okay or not?
Magari ya makanisa hayajanunuliwa na malaika, ni watu.
The cars of churches are bought by people.
Ni ufalme wa Mungu unajengwa duniani, lakini huu ufalme haujengwi unavyojijenga wenyewe, ni Mungu anatumia watu.
The kingdom of God is built on earth, but God is using people.
Kwa hiyo kuna aina ya sadaka zingine unapoacha kutoa, manake umeamua kukataa na kususia ajenda.
So when don't give certain kind of offering, that means you have denied to support the agenda.
Usimami na mimi lakini unataka mimi nisimame na wewe.
You don't stand with me, but you want I stand with you.
Ufanye ya kwangu lakini unataka mimi nifanye ya kwako.
You don't do mine, you want me to do yours.
Sasa hayaendi namna hiyo.
Does not work like that.
Saa zingine Mungu anataka sadaka kwako kwa sababu
Sometimes God wants offering from you because
ni wewe peke yako unapaswa usimamie ajenda fulani ya ufalme wake hapa chini ya jua.
it's only you who are supposed to stand for a certain agenda.
God can be ready
Mungu anaweza kuwa tayari, lakini mtu anaweza akakosa.
and a man can miss. And that's the greatest loss in the spirit.
Na hiyo ndio hasara kubwa katika ulimwengu wa roho.
God is ready.
Mungu yuko tayari.
Kwa kuna wakati mwingine unaweza kuwa uko kwenye maombi, Mungu anakuambia tuma sadaka kanisani sasa hivi.
So there are times in prayers God is telling you, send this offering right now.
Sasa hivi unasikia kabisa inakusukuma, unajisahaulisha, inarudi tena sasa hivi.
You hear the voice is telling you now. But you try to forget, it comes again. Please send the money right now.
Alafu unasema
And you say,
kwanza hamna shida, baba amebarikiwa. Utoi sadaka kwa sababu mchungaji ni maskini au ni tajiri.
after there's no problem. You don't give offering because your pastor is rich or poor.
Kwanza kwa tafsiri nyingine haumpi mtu, unampa Mungu.
In other words, you don't give your offering to a man, you offer it to God.
Nilikuwa kwenye nchi fulani
I was in a certain country
na tumekaa kwenye hoteli,
and we were in a hotel.
ni siku ya mwisho,
It was the last day.
tumeongea ongea tukasema sasa hii tutalipa mwishoni.
We were talking, and then
Na ndio nafikiri mara ya kwanza au sikumbuki ya kwanza au ya pili kwenda kwenye nchi hiyo.
maybe it was the first, second day to visit that country.
Sasa tukaenda pale kwenye reception kuangalia bili,
So we went to the reception to look at our bill.
ikaja bili kubwa zaidi ya hela nilionayo.
The bill was higher than what I had.
Halafu nimesimama hapo hapo,
And I was standing there at the counter.
dada anasema bili yenu ni dola kadhaa, akazitaja.
The receptionist say, your bill is about so-and-so dollars.
Nikamwambia okay, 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 okay.
I was there saying, okay, okay.
Okay. Nikamwambia Mungu, tunatokaje hapa?
I asked God, how do you get out of here?
Kushoto na kulia hakuna kitu chochote, nakopa au nafanya nini?
Left and right, nothing you have. What should you do?
Nikiwa nimesimama pale pale,
As I was standing there at the counter,
nikashangaa mtu mmoja ametuma sadaka kwenye akaunti.
someone sent the offering through the account.
Halafu akaniambia hivi, sasa hivi nimeshangaa sana, naambiwa na Roho Mtakatifu nikutumie hii sadaka sasa hivi.
And he said, I'm surprised the Holy Spirit is telling me to send you this offering right now.
Alafu kiwango cha sadaka alichotoa ndio hicho hicho kilikuwa kinahitajika wakati ule pale.
And the amount he sent with the amount needed at that time.
Huyu mtu maana yake ametumika kufanikisha ufalme wa Mungu, ajenda ya Mungu duniani.
That means this man has been used to accomplish the agenda of God on earth.
Nilishangaa sana.
I was so shocked.
Alafu nikamuuliza, hivi umeelewa ulichofanya?
I asked him, do you know what you have done?
Ah, baba, yani mimi nimeshangaa tu, ghafla nasikia nakosa amani, nasikia tuma sasa hivi, anaingia kushoto anaambiwa sasa hivi, kumbe mwenzako nimebanwa kaunta.
He said, no, I don't know. I felt. So the man was told, send the money that now, send it, send it. While I was there waiting at the counter.
Ninachojaribu kukuonyesha ni nini?
What I'm trying to show you is
Kuna aina nyingine ya sadaka usipotoa, maana yake umekubali serikali ya mbinguni, umekubali serikali ya mbinguni isifanye kazi inavyotakiwa duniani.
that means a certain type of offering.
Wewe nisikilize tu, kwa sababu Mungu atakuwa anafungua fahamu za watu.
Just listen.
Pepo lazima waondoke kwa sababu Mungu anafungua fahamu za watu.
Demons must go because God is opening the minds of people.
Shetani amezuia makanisa ya kiroho.
Satan has stopped the spiritual churches.
Amezuia watu wengi ambao wanatakiwa watembee na Mungu, wafike viwango vikubwa na Mungu, wakazuiwa, wakapingwa.
I stopped many people. I stopped many people.
Kwa sababu gani? Anapinga ajenda ya Mungu chini ya jua. Anataka ajenda ya Illuminati, mashetani na majini ifanye kazi, wakati watu wa Mungu wamekaa, wamepingwa wasitoe.
Satan wants the agenda of Illuminati and the Freemasons to work, while the agenda of God is just waiting.
Kuzimu haiwezi kufurahi, inapambana usiku na mchana izuie ajenda za Mungu.
Hell can't be happy. It's fighting day and night to stop the agenda of God.
Wachungaji wawaze mikutano lakini hawana hela.
Pastor, think about the crusade, have no money.
Watoe mawazo yao kuwaza Mungu atashukaje, atatendaje, waanze kuwaza hela zitatoka wapi. Wakati wanawaza hela zitatoka wapi, wanapungukiwa na utukufu wa Mungu. Hata wakifanya mikutano, ile mikutano inakuwa ni mikutano dhaifu, haina nguvu za Mungu. Kinachopinga ni nini? Ajenda ya Mungu.
What's being opposed is the agenda of God.
Kuna sadaka ukizuiwa kutoa, maana yake umeambiwa ya kwamba
The
Ndio.
tunakataa hiyo ajenda.
Ndio.
Tunakataa ajenda ya redio, tunakataa ajenda, tunakataa ajenda ya mikutano, tunakataa. Na wewe una ufahamu, unaona ni kama sijisikii, ni kama sitaki, ni kama saa zingine unajisikia hasira, saa zingine unaanza kuona ni wachungaji unawapa.
Tumemfunga. Asitoe.
Unasahau ya kwamba unanyea kiota ulichokikalia mwenyewe, unakitia moto kiota ulichokikalia wenyewe. Adui anapinga ajenda ya ufalme wa Mungu.
The enemy is opposing the agenda of the kingdom.
Wengine wanaambiwa na shetani, wewe ni maskini, huna cha kutoa.
Some are told by Satan, you are poor, nothing to give.
Hiyo 20,000 itasaidia nini? Hiyo 10,000 itasaidia nini? Achana huko.
That 10,
Anaacha, anasahau ya kwamba Mungu anakupima kuangalia namna ni mwaminifu kusimamia mambo yake ili asimamie mambo yako.
people don't give, forgetting that God is testing them for you to be with him so that he can do something for your life to bless you.
Hili ni neno la Mungu ambalo ni upanga.
The word of God is the sword.
Ni neno la Mungu ambalo lina mamlaka.
The word of God that have authority.
Kila aliyezuiwa hata kama anisikii,
Every person is stopped.
Tumemzuia, tumemzuia.
ile ya kwamba tunatamka hapa Dar es Salaam,
Amen.
Tumemzuia.
ninatamka juu ya anga la Tanzania.
Amen.
Hey! Ajenda ya Mungu itasimama.
Amen.
Kazi ya Bwana itaenda mbele.
Amen.
Injili itaenda mbele.
Amen.
Neno la Bwana litahubiriwa.
Amen.
Kama uko upande wa Mungu sema amina. Mandarabakopatakababosa. Nafahamu watu ambao adui aliwafunga wasitoe,
I know people, the enemy tied them to not give.
Ndio, ndio,
akawafunga.
He tied them.
ndio.
Wengine wakaja hadi ofisini kwangu anasema nilikuwa najisikia nisitoe.
Some came to my office. Some I felt I should not give this.
Kila Mungu anapotaka sadaka kwako,
Every time God wants offering from you,
maana yake anajua ya kwamba nakaa mbinguni, lakini duniani kazi zangu zinaenda kupitia watu wangu.
that means he knows I'm in heaven, but on earth, all my work are performed through my people.
Kwa hiyo ninachofanya, nitawabariki watu wangu ili kazi yangu iende.
So what I'll do, I'll bless my people in order my work to move forward.
Nitawainua watu wangu ili kazi yangu iende.
I'll lift my people for my work to go.
Nitawaongezea uchumi wao, nitawafungua uchumi wao.
I'll increase the economy. I'll open the economy.
Watakapotoa wanaisukuma mbele kazi yangu.
When they give, they push my agenda.
Maskini wanahubiriwa, waliofungwa wanafunguliwa, waliozuiwa wanaenda mbele.
People have been blessed. The tide has set free. Amen.
Kunakuwa hakuna kilio cha umaskini.
Amen.
Watumishi wanamsikiliza Mungu anasema nini, wanalileta neno la Mungu.
Amen. Amen.
Mawazo ya fedha si kitu kwao, uwepo wa Mungu ndio sauti yao.
Amen. Amen.
Na nimekuja kugundua ukibeba injili ya kweli ya Mungu, adui atakupinga sana eneo hilo.
I've come to know when you carry the true gospel of God, the enemy will oppose you.
Atakupinga sana. Saa zingine atawashambulia wale watu ambao ni nguzo, wale ambao wako tayari kusimama na kazi yako.
Sometimes the enemy will attack your pillars.
Ndio.
Hiyo kazi ya Mungu atakufa.
Those who are willing to stand your work.
Ndio.
Atawaambia acha. Wengine wanaweza wakama na makanisa.
Namshambulia.
Unasema huyu mtu mbona alikuwa mzuri, mchungaji, askofu, ndo anasapoti kazi ya Mungu, ndo anasimama na mimi, anaondokaje? Amepigwa. Maana kinachopigwa ni ajenda uliyobeba.
Ndio.
Unabaki unajeruhika, unaharibiwa moyo wako, unaanza kusema hajui tu, nimemwombea sana. Umemwombea sana. Shetani yuko kinyume na ajenda ulioibeba.
You don't know Satan is against the agenda.
Mungu anafanya kazi duniani kupitia watu, kama ambavyo shetani naye anafanya kazi duniani kupitia watu.
God is working on earth through people. Just as Satan works on earth through people.
Mungu akitaka sadaka kwako, maana yake kuna kitu cha kiajenda anataka akitimize, anataka akifanye.
When God wants offering from you, it means there's something of agenda He wants to accomplish. He wants to do.
Usiangalie habari ya mchungaji, usiangalie habari ya kanisa, wewe angalia habari ya ufalme wake, angalia habari ya maelekezo yake.
Don't look at the pastor. Don't look at the church. Look at his kingdom. Look at the instructions.
Unapotii na kufanya, anatokea na kusaidia.
When you got to do, and God comes up to help you.
Ni mara ngapi tumezuia ajenda za ufalme wa Mungu?
How many times have we stopped the agendas of God?
Mara ngapi?
How many times?
Mara ngapi?
How many times?
Mara ngapi?
How many times?
Unafikiri kwamba Mungu anataka tu sadaka?
Do you think God just wants offering?
Mungu anapotaka sadaka kwako ana maana.
When God wants offering from you, has got a meaning.
Moja ya maana ni kwamba duniani nina ufalme, duniani nina kazi, na huku duniani hamna kazi yangu itakayofanyika kama watu wangu hawatafanya.
One of the meaning on earth, there is a work. And on earth, my work cannot be done as in the kingdom of heaven.
Kama ilivyo kwenye ufalme wa kuzimu, hakuna kazi ya shetani. Hivi unajua kuna watu ambao wameenda kuzimu ili kazi ya shetani ifanyike, imebidi wapewe na utajiri, wajenge mashule, wanafunzi waende mashuleni huko, wakikaa kwenye hizo shule wakamatwe, wafungwe.
Hakuna utajiri hapa. Kuna tateseka siku zote. Kuna utajiri hapa. Kuna utajiri. Kuna utajiri hapa.
Mtoaji wa kwanza alikuwa anaitwa Habili. Shetani alimuua kabla ya muda ili auwe.
The first giver
Haiwi hichi kitu kinachoitwa utoaji.
was Abel, and so the enemy killed him prematurely to kill.
Nimeona watoaji wengi wakiuawa.
I've seen many people being murdered.
Watu walikuwa wanampenda Mungu.
People used to love God.
Wengine mko hapa, hata mlikuwa mko hapa, ni kama Mungu anawarejesha tena.
Somewhere here, like God is restoring you back.
Ukujua ni vita ya nafasi Mungu aliyokupa.
You never knew it was a battle of chance God got you.
Unakaa ndani ya kanisa, Mungu anakupa neema, anakubariki.
You are in the church, God gives you the grace. God blesses you.
Unasimama, unasapoti mikutano ya Injili, unafanya hivi na hivi na hivi.
You stand and support crusade. You do this and that.
Baada ya muda vita inainuka.
At some time there's a battle against you.
Unasikia kumchukia mchungaji, unalichukia kanisa, unaamua kurudi zako nyumbani, unakaa.
You begin to hate the pastor, hate the church.
Kumbe hujajua ya kwamba sio wewe, kilichopingwa ni ajenda.
You go back home and stay at home while not knowing it's not you. What is opposed to the agenda of God.
Baada ya muda unaharibikiwa, ndio unasema wachungaji ni matapeli, wameniibia.
At some time you are corrupted. You say, oh, pastors are con people. They've stolen from me. They've done so and so.
Lakini ukijaribu kuangalia unatafakari, mbona walikuwa wanaenda mikutano, nilikuwa natoa na nyumba yangu, nilikuwa natoa na hiki.
But you look around.
Nini kimekuzuia usifanye? Shetani yuko kinyume na ajenda ya ufalme wa Mungu.
But you ask yourself, what has stopped you from giving? Satan is against the agenda of giving.
Watu wananiona nimebarikiwa, nimefika hapa nilipofika,
People see I am blessed where I am right now.
lakini hawajajua kuna wakati nilijifungia ndani nikalia machozi, kwa sababu nimeangalia, nimewahi kukaa chini nikapiga hesabu, nikajua ya kwamba shetani yuko kinyume na ajenda ya ufalme wa Mungu.
But they don't know at the time I locked myself and cried in tears. At once I sat down and took a stock and discovered Satan is against the agenda of God.
Nimeona watu wanaonyanyuka wanampenda Mungu, wanapenda kumtolea Mungu, halafu ghafla ya muda wanaharibikiwa mioyo yao,
Hakuna, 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 hakuna.
I've seen people who love God and
Hakuna.
wanaacha makanisa,
to offer.
Hakuna.
And sometimes they are corrupted.
wanaacha utumishi wao,
They stop ministry.
Hakuna.
wanajaa viburi, wanajaa dharau, wanakuwa na mioyo migumu, wameharibika nafsi zao.
They become proud. They are They have,
Mpaka wakati fulani nikasema labda mimi Mungu ni mbaya, akaniambia hapana, ulichokibeba ndo hakitakiwi
at some point they said, maybe God,
Ndio.
katika dunia ya sasa.
I'm bad. God said, no, what you carry is not needed.
Ulichobeba.
What you carry.
Siku moja Bwana akaniambia, sasa
One day God said, now I have blessed you
nimekubariki Kazi yangu utaifanya kwa wepesi.
You shall do my work in a simple way.
Kuna mikutano tunaenda, gharama yake ni kubwa mno.
Some crusade we put, but the cost is so high.
Tulikuwa South Africa, gharama yake ilikuwa ni milioni 75.
We was in South Africa, the cost was about 75.
Zile pesa zimetoka wapi siwezi kukuelezea.
Where the money came from, I cannot tell you.
Siwezi kueleza.
I cannot explain.
Tumeenda Kigoma, gharama yake ni zaidi ya milioni 30.
We went to Kigoma. The cost was more than 30,000.
Hizo pesa zimetoka wapi siwezi kuelezea.
I can't explain how we got money.
Tumejenga kanisa, tumeendelea kuinuka, zinatoka wapi siwezi kueleza.
We built the church. Where the money is from, I can't.
Ukikaa ukanibana, sina maelezo.
If you ask me,
Lakini kaja kugundua ya kwamba ni muhimu sana kuwaombea. Ukishasikia una huduma ya utoaji, unahitaji kuombewa sana. Kwa nini? Kwa sababu mtoaji wa kwanza Habili aliuawa.
Hakuna, hakuna, hakuna kutoa,
Kilichokuwa kinauawa ni nini? Ni ile ajenda aliyoibeba.
hakuna kutoa.
I came to know if in the ministry of giving, you must be prayed for, because the first giver was killed because the agenda of giving.
Mungu anakaa mbinguni,
God dwells in heaven, but he works on earth through people.
lakini anafanya kazi duniani kupitia watu. Anaweza kawa yuko tayari Dar es Salaam nzima iokoke mbinguni.
It can be ready the whole Islam to be born again.
Kama hapa Dar es Salaam hakuna walio tayari, atabaki anatamani, haitakuwa.
If there are no people in Dar es Salaam, it will only remain a wish. It won't come to happen.
Atakuwa anataka Tanzania nzima iokoke,
It would like the whole nation to be born again.
waijue injili ya kweli ya Mungu.
They should know the true gospel of God.
Kama ndani ya Tanzania hawapo walio tayari, atabaki mbinguni na matamanio tu.
If in the country there are no willing people, it will just remain there with the wishes.
Oh, wangeokoka tu, wangeokoka. Shetani usiku na mchana anapinga ajenda ya ufalme wa Mungu.
Day and night, Satan is opposing the agenda of the kingdom of God.
Anapinga.
Is opposing.
Ndio maana unatakiwa ufike mahali uwe matured enough, ujue usimami na watu, unasimama na ufalme.
That's why you have to come to a point to become mature enough, knowing you don't stand with men, but with God.
Unakosana na mama mchungaji, unahama kanisa, una tatizo.
You are fighting against the wife of the pastor and the chief church.
Kwani uko kanisani kwa ajili ya mama mchungaji?
You don't come to church because the wife of the pastor. Are you okay?
Unakosana na mshirika mwenzako, unasema nahama kanisa. Shetani anasema ndio nilichotaka.
You are just having a word with your colleague.
Tunajua wewe ndio unaomba juu ya hilo kanisa, wewe ndio unatoa sadaka juu ya hilo kanisa. Wewe hujakuwa vya kutosha kujua ya kwamba I am against the agenda.
You quit the church because you don't know, you're not mature enough to know that you are against the agenda of God as you are quitting.
Okay. Jesus. Nguvu za Mungu ziko hapa.
The power of God is here.
Ninaona watu wanafunguliwa.
I see people being delivered.
Inua tu mikono yako, nyamaza kimya.
Lift your hands and remain quiet.
Ya mikono. Hawa wanaoanguka walete tu hapa.
Lift your hands. Those who fall down, bring them here.
Nasikia Daniel nyamaza, nataka nifungue watu.
I hear Daniel, keep quiet.
Kuna watu Mungu anataka akawatumie.
God wants to use some people.
Na kuna watu ambao adui alikuwa amefunga milango yenu ili msitoe.
And there are people, the enemy shut your doors not to give.
Mungu anafungua hiyo milango.
God opens the doors.
Ndio, Mungu anafungua hiyo milango.
God opens the doors.
Ndio.
Yes.
Wengine walishambuliwa mioyo yao.
Some were attacked in their hearts.
Walipigwa mioyo yao.
Their hearts were attacked.
Wakawekewa mawazo as.
Negative thoughts were put inside them.
Na ikemea hiyo roho ya kuzimu.
I rebuke the spirit of hell.
Kuzimu.
You spirit of hell.
Roho ya kuzimu juu ya anga la Tanzania, juu ya dunia ya leo, unayepinga injili ya Bwana na kujia kwa jina la Bwana, achia makanisa, achia wainjilisti, achia huduma hizo kwa damu ya Yesu aliye hai.
Upon the heaven Tanzania. Upon the modern world. Who oppose the gospel of God. I come in the name of the Lord. Leave the church. Leave the engineers. Into the ministry. By the blood of living Jesus.
There is an echo in the spirit. There is an echo in the spirit.
Kuna mwangwi katika roho.
Naona makanisa yakiachiliwa neema, yatajengwa, yatajengeka kwa jina la Yesu aliye hai.
Where the church are released, churches will be built in the name of living Jesus.
Adui ulivyoharibu kwa huyo mchungaji, hautaharibu tena, hautaharibu tena, hautaharibu tena, hautaharibu tena, kwa damu ya mwana kondoo uliyezuia milango ya kanisa, baraka za kanisa, oh, uliyezuia mioyo ya watu, uliyezuia kazi zao, uliyezuia uchumi wao.
The enemy is that person. Won't destroy him again. Won't destroy again. Won't destroy again. Won't destroy again. By the blood of the Lamb, who stopped the church blessed, the blessing of the church, who stopped the hearts of people.
Mashanda ramaloria robobo santa ramaloria makatas hekimo mosianta makopelikamae heya mamoka hekimiano kopitai lekimama makutiama jekika kamanto zeketetima palike petia jekamanto kepetia. Hata aliyekuwa anajiona maskini ajione mwenye kitu. Waliomzuia wakamwambia ya kwamba we una hela, we una sadaka, we ni maskini tu, ili ya kwamba uzuie ufalme wa Mungu. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, achia utayari. Umeshika utayari wake kwa damu ya Yesu. Kaya manoli ya matoka. Naona mtu ambaye amefungwa utayari.
Nasema naona mtu ambaye amefungwa utayari.
I see someone who tied his willingness.
Wamekuzuia ili usitoe.
They stopped you not to give.
Wamekuzuia.
They stopped you.
Wewe unaona ni kwa sababu huna.
You see, because don't have.
Sio kweli kwamba huna.
Not true, don't have.
Wameshika utayari wako.
They took your willingness.
Wamekuzuia.
They stopped you.
Bwana anakujilia.
The God come to you.
Anakuja na moto.
God come to you, the fire.
Bwana anakujilia.
God come to you.
Nasikia nguvu za Mungu hapa.
The power of God here.
Bwana anakujilia.
God come to you.
Malango yako yanafunguliwa.
Your gates are open.
Bwana anakujilia hata katika umaskini wako, kama ilivyokuwa wakati wa Korinto.
God come to you. Even when you the time of Corinthians, the church of Corinth was a poor church.
Kanisa la Korinto lilikuwa ni kanisa maskini, lakini katika umaskini wao walimtolea Bwana.
Their poverty, they gave to God.
Wewe unasema sitoi kwa sababu ni maskini.
You say, I don't give because I'm poor.
Sio kweli.
Not true.
Shetani anapinga ajenda kwa jina la Yesu.
Satan against the agenda in the name of Jesus.
Ule moyo wa Korinto unaachiliwa juu yako.
The power of Corinth released upon you.
Ule uwezo wa Korinto unaachiliwa juu yako, hata online, kila mahali.
That power of Corinth released upon you. Even that one. Amen.
Sekimimianos sekemememekotai sekamamaniko palikamantoketia sekiamamako shakababakai. Achia malango ya kanisa, achia malango ya huduma hii kwa jina la Yesu aliye hai. Achia malango, achia malango, malango ya utajiri kwa jina la Yesu aliye hai. Sikamamo, unaona huyo, hakuna atakayejizuia, hakuna atakayejizuia, hakuna atakayejizuia.
No one can stop me. No one can stop me.
Ewe roho ya tunutu, ewe roho ya madumadu, nasema tunutu, nasema madumadu, unayetafuna uchumi wao, unayezuia uchumi wao, ili uzuie kanisa, ili uzuie madhabahu, kwa jina la Yesu.
The spirit of hurry, the spirit of the robbers, the locusts who favor the economy, who stop the economy, to stop the church, to stop the altar. In the name of Jesus,
Ya parare, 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 nasema parare, nasema parare, wadudu waharibuo.
the crawling locust, crawling locust, crawling locust, they're going to destroy.
Jesus.